Taka tena. Huko mimi ndugu zangu kibao.
Ndugu zako Mbagala huko.
Ndugu zangu Mbagala, mimi ndo nilipozaliwa, ndipo nilipokulia, ndo nimesoma huku msingi. Kwa hiyo nimezaliwa Sakiemu hapo.
Unapajua vizuri. Kabla hujaenda Kigamboni.
Kabla sijaenda Mbezi kwa wazazi, lakini mimi maisha yangu mimi hapo Kigamboni.
Kabla hujaenda Mbezi. Kigamboni ulipopata baada ya kuwa star sasa ukahamia Kigamboni. Ustar.
Lazima kidogo uishi pembeni ya bahari. Unajua matajiri wote wanaishi karibu na bahari.
Hela ipo siku hizi inaonekana.
Mimi ukiniambia hivyo na kuani, ukiniambia tu hela ipo na kuwa napenda sana kutoa pesa. Shika dola 100 hiyo. Chukua mputa.
Kwa kweli.
Naona nataka isirudi tu, chukua paundi hiyo.
Hairudi. Hairudi.
Chukua euro. Nyinyi mnakaa kaa kizembe zembe hapa nyinyi vipi? Isirudi. Mna pesa
Hauna nyingine. Tusigombane baadaye. Tunapiga picha kule. Tusitafutane baadaye.
Tusitafute.
Haina neno.
Tunajuana.
Ehe. Tunajuana kwa kupatiana. Tushagawana lakini ukutani. Watu washapiga mahesabu.
Mmegawana kivipi Samaria mtu?
Kila mtu anapiga picha hapa.
Okay, kwa sababu nazo nyingi, sio kesi.
Haina neno. Bana vipi mwanangu?
Haina neno.
Shwari.
Namshukuru Mungu kangu, niko vyema kabisa.
Hujaonana siku nyingi.
Da, pilika pilika za mtu mweusi, nilikuwa namaliza mitihani chuoni.
Hongera sana.
Alhamdulillah nimekamilisha diploma yangu ya procurement and supply, nimehangaika nayo miaka mitatu si haba. Nilichokivuna namshukuru Mwenyezi Mungu.
Procurement and supply. Ukitaja hilo neno namkumbuka mbunge mmoja ashai kulizungumzia hilo swala bungeni kule.
Afisa masoko.
Tuendelee tu bana.
Atoke zake huyo kwa sababu hajasoma.
Tuambie usajili sasa hivi Young Africa. Kama mnatishia amani za watu
Tunatishia na tunataka tuwaondoshe watu. Tunatishia na tunataka tuwaondoshe. Leo kama umeona tumemuishi sana Elie Mpanzu birthday yake, kwa sababu kuna jambo kubwa linakuja. Sitaki kulizungumzia kiundani, lakini ni define tosha kwamba msimu ujao unaenda kuwa msimu wa kitofauti, msimu ujao unaenda kuwa msimu wa kuua watu, msimu wa kuteketeza. Musa Bala Conte, chaguo la kwanza la Fadlu Davids Rahman.
au
So, Fadlu Davids Rahman anaitwa.
Abdurrahman Davis
Yes, chaguo lake la kwanza Musa Bala Conte. Engineer akatupa jicho, mwacheni.
wamesema yale yalikuwa ni miongoni mwa majina yaliyopendekezwa, lakini sio yale kwamba ndo
Sio yaliyopendekezwa, jina la kwanza kupendekezwa na chaguo la kwanza kupendekezwa lile. Walipoenda kupigana wamekutana na engineer ameshafanya mazoezi miaka mitatu nyuma, amejaa. Akampiga mangungu kipushi. Kabaki na Musa Conte, kamchukua yule pale Jangwani.
umeanza na Elie Mpanzu hapo. Mbona Mpanzu ni mchezaji wa Simba na ana mkataba, alisaini mkataba wa miaka miwili.
Ligi ianze wajiandae kuja kumkaba Mpanzu.
Alisaini mkataba wa miaka miwili
Ligi ianze wajiandae kuja. Simba wanasainisha tu mikataba miaka miwili bwana.
na akatumikia nusu msimu tu.
Tulia kaka. Utamuona viunga vya Jangwani.
Elie Mpanzu Fumau wewe.
Elie Mpanzu. Elie Mpanzu utamuona viunga vya Jangwani. Elewa neno viunga vya Jangwani, sio lazima ucheze, uenda akakatisha.
Anaweza akapita tu, sio lazima acheze.
Sio lazima acheze.
Ya Shabalala vipi?
Zimbwe Junior Mohamed Hussein, miongoni mwa makapteni waliohudumu katika timu za klabu, basi Zimbwe Junior miaka 11, 11 years akiwa na Makolo, ameteseka, amefurahia kwa kiasi chake, lakini anakuja timu ambayo atapata furaha mwenyewe hajawahi kupata.
Hajatambulishwa bado, ushasema anakuja.
Mimi sio tayari. Full benki ya mpira inapanda na kushuka, Zimbwe Junior Shabalala mpira akiweka, Mwite Master Controller, karibu karibu kaka, karibu kwetu
Bwana we. Nini?
njoo ushinde makombe, karibu kwetu njoo ushinde makombe.
Mbona umeziba mdomo? Yaani hiyo kwa nini umeziba hiyo yani?
Za juu ukiziweka hatari, usimalizie. Huyo Musa Conte ukimtaka nimzungumzie nitamzungumzia.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte kiungo kwa Bala Conte.
Hapo.
Za juu katikati kumechafuka, hapiti mtu yoyote. Za juu ukiziweka hata za chini zilete, kiungo limetukuka, mwite Musa Bala Conte.
Bwana we.
Wewe utakavyokuja ndivyo atakupokea. Kudadeki Mo mpaka sasa hivi analia.
Bala Conte. Kwa watu wanasema kwamba timu yake ilikutana na Simba na akanyonyeshwa umwamba na Yusuf Kagoma pale mechi zote mbili.
Mechi zote mbili na Duke Abuya alikutana pia na Kagoma.
Sisi tunazungumzia mpira wapinzani.
Sasa huyo anakuja, huyo amecheza timu mbovu, mchezaji mzuri. Ndio Shabalala amecheza Simba timu mbovu, anakuja kukutana na wachezaji wazuri, timu nzuri. Ushafahamu? Kwa hiyo Musa Conte mputa, Ukikaa na wajinga na wewe utaonekana mjinga.
Bana we.
Ukiishi na Godi Yanga utakuwa na akili za Godi Yanga.
Kogo Yanga mjinga.
Godi Yanga, wewe unamuonaje Godi?
Hayuko sawa sawa?
Haipo sawa sawa Godi.
Hayuko timamu kumbe yule.
Haipo sawa sawa Godi.
Hapo sawa sawa.
Haipo timamu.
Atumlete ni hapa tu.
Haipo timamu kuisemea timu yake, anakuwa anacharuka.
Anacharuka.
Yaani yeye inamaanisha yule haipo timamu, mwambie chochote kuhusu Yanga.
Hivi Shabalala huyu huyu ndo yule ambaye ngoja sasa, ngoja sawa.
Zimbwe Junior kapteni. Asa subiri kwanza. Ashumu Zimbwe Junior ndo kashakuja Jangwani sasa. Kikosi ndo unakipanga. Anaanzisha Diarra, anampa Job Dickson. Zimbwe Junior Shabalala kaizima kifuani.
Tena.
Huyo Conte ana papara kamuachia pembeni. Doumbia kaichukua.
Huyo nani umemtaja hapo?
Nani huyo?
Doumbia Muzanga.
Anaweza akarudi. Umemtaja Doumbia hapa, anarudi ni Mamadou Doumbia au Beki la Chani yule Mamadou Doumbia.
Nimemtaja Doumbia. Nimemtaja huyo atoke zake babu.
Sio beki la chani lile.
We.
Alipita lakini Mamadou Doumbia. Alipita lakini Mamadou Doumbia.
Wana sitaki kumtaja. Sije nikafungiwa bure kuisemea Yanga na kuizungumzia Yanga, sitaki kutaja.
Doumbia. Hutaki kumtaja Doumbia. Usimtaje Doumbia. Doumbia usimtaje.
Sitaki kumtaja.
Doumbia.
Doumbia mbona lazimisha Doumbia?
Si ndio nasema usimtaje Doumbia.
Mimi nimemtaja Mamadu.
Lakini si hutaki kumtaja Doumbia.
Mamadu Samaki.
Hutaki kumtaja Doumbia lakini.
Doumbia sitaki kumtaja kwa sababu sijui mchezaji gani. Ila nimekwambia tu Zimbwe Junior kaizima kifuani. Ushafahamu? Ime Conte ana papara kaisusa.
Conte kaipeleka pembeni.
Dombilo na Masiara kaipeleka. Mzee wa Jambia ana papara kaipeleka pembeni. Hivyo unasikiliza sasa.
Mzajambia.
Mimi nimesemaje?
Mzajambia.
Sasa wewe unasikiliza Doumbia. Huyu bwana matatizo wewe.
Mzajambia anakujaje sasa?
Ndio sijui hapo. Wachawi hai, wachawi hai.
Mzajambia. Mzajambia.
Wachawi hai.
Huyu huyu Mzajambia.
Huyu huyu mzee wa Jambia kaizima Oruma.
Wilson Oruma. Ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndani ya kikosi cha Yanga. Mwamba na kamioni yake hivi. Wachawi hai. Bwana hatari. Bwana, Ndivyo.
Swali langu lilinikatisha. Nakakuuliza hivi Shabalala huyu huyu mliyesemaga ni mzee wa Simba waachane naye ndo huyu huyu ambaye mnamsifia sasa hivi.
Nikwambie kitu kimoja kaka. Mtu asipokuwa kwako na kisha kwa mpinzani wako usimsifie. Yaani hata kama mzuri mkandie.
Huruka ya mwanadamu.
Ndio hivyo. Yaani mimi namuona demu fulani mzuri unatoka naye wewe. Mimi nachukia tu unavyoona demu mbaya kinoma wewe. Kaachana naye kaja kwangu. Mimi nalipokea zigo.
Kwa wewe bonge la dada kabisa hili.
Nasema bonge la dada. Dada. Mimi nalipokea zigo vizuri naishi nao. Ila unafiki lazima nikufanyie. Yaani unafiki Zimbwe brother, hakuna fullback yoyote kwa kutokea kama Zimbwe Hussein Shabalala.
Mohamed Hussein.
Hakuna kama Mohamed Hussein fullback kwa miaka yote mimi ambayo nafuatilia mpira.
Basi mtakuwa mmepata jembe. Mtakuwa mmepata mali eh?
Tutakuwa inshallah uko waendako.
Mmepata mali eh? Si anakuja kwenu?
Uko waendako.
Sio kwenu tena.
Kwetu.
Si kwenu anakuja?
Kwetu si Kigamboni.
Si umemkaribisha lakini?
Mimi nimesemaje? Nimesema hivi, fullback ya mpira inapanda na kushuka. Zimbwe Junior Shabalala mpira akiuweka mwite master controller, karibu kaka, karibu kwetu uje ushinde makombe.
Si ndio umemkaribisha kwenu?
Bwana mimi kiufupi, namuomba engineer tuletee Zimbwe Junior.
Bana we.
Kama bado tuletee Shabalala. Tuna kila sababu na ana kila sababu Zimbwe Junior kucheza na Shabalala. Na hivi vimelea vimekuja baada ya kwenda timu ya taifa. Yeye anamwona Mudathir anavotembea, anamwangalia Ibra Bacca, da bro ndo anacheza Yanga eh. Anambia mimi ndo nacheza Yanga.
Anawaangalia
Anawaangalia wanavyo enjoy. Nani? Shaira Mpanzu. Sikiliza sasa.
birthday yake leo.
Ukimfata vibaya tobo utakula kanzu. Ukweli nawaambia karibu kaka Mpanzu.
Karibu wapi? Karibu wapi?
Karibu karibu kitani.
Kwenu mtaani kwenu.
Karibu mtaani kwetu karibu. Ukimfata vibaya tobo unakula kanzu. Ukweli nawaambia karibu kaka Mpanzu. Sasa akaribie wapi ndo sijui. Akaribie wapi ndo sijui.
Hujui. Lakini unaonaje kama Kibisa Pacome?
Itaendana sana Kibisa wala Elie Mpanzu amemwachia Pacome Zouzoua, ameingilia Musa Conte, ameitupa ndefu do do dosa. Dade.